Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Na mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, niite Jeff G. Nimekutana na shabiki sugu wa timu ya Mtetezi Q1 na anataka kutetea wanyonge kwa maana washasumbuka sana, na amekutana na Bilombe. Je, atafaulu kuwatetea wanyonge? Niko na msemaji hapa, tutataka kusikia mengi zaidi ambayo anayo moyoni kutuambia sisi ambao tunasubiria mechi kwa hamu kubwa sana. Ambapo vipi?
Safi.
Tuambie, utaweza mechi?
Kama kawa kama dawa.
Maandalizi yako vizuri?
Anayezungumza hapa anaitwa Lezu Lezunji, mtoto wa mama Nyasa OG, mtoto wa njia ndogo kwa meno vizuri chuma. Aliyowafanya Bilombe mpaka wasiwe na sifa kwenye KM Tetezi ni huyu hapa. Kipindi kile walitufunga kweli, tulikubali walitufunga goli 23, ilikuwa ni kolabo. Tupite tuwape jezi na bata ili tupite. Tukakubali, wakatufunga goli 23. Ila kwa sasa hivi kwanza tokea kipindi kile tulikuwa na Amporio aliwafanya kitu kibaya kule. Tukaja na Site Stefano Fares akawafanya kitu kibaya. Sasa hivi hatuna mtu yoyote ambaye yule anategemewa kwa jina, ila tutakachokifanya mula huu Mungu anawaona.
Wamesema kuwa muandae boksi la magoli, yani mlikuwa mnapigwa wanaenda kudumbukiza mpaka yani boksi lijae magoli.
Wao wanasema kwamba tuandae, ila sisi tunasema tutawapiga goli hili
Moja.
goli hili tutawafunga, afu wanalia na wanaangua, wana rekodi ya kuanguka kwenye makundi.
Moja.
Hawajawahi kuanguka kwenye makundi, wataanguka kwenye makundi kwa sababu hawajawahi kupigwa kwenye makundi.
Bado. Kwa hiyo tarajie Bilombe anabaki.
Anabaki.
Tuambie kwanza kwenye kikosi cha Bilombe, wewe kama wewe unaona nani ambaye anaweza kusumbua, anaweza kupatia pressure?
Hakuna mchezaji, hakuna mchezaji, hakuna mchezaji.
Wewe ukiwa kocha unafanyaje pale?
Siwezi, yani wakiniambia kwamba nipange list ya Bilombe, sioni mchezaji. Yeah, sioni mchezaji.
Oh, ule mchezaji.
Yeah, hakuna.
Madhaifu ambayo uliona kwenye mechi wenyewe na majirani zako hapo wa Regideso, ni madhaifu gani ambayo umeona wewe?
Kwanza Regideso alinifunga kwa sababu ya mpira ni kufungana. Ukifungwa kubali, ukifunga na ukidraw ni matokeo yote yanatokea. Lakini alinifunga mwenyewe alijua alichokipata. Yeah. Nilimzidi kimchezo, alinibahatisha tu, nani Regideso alinibahatisha tu akanifunga.
Alibahatisha kufunga.
Lakini hawezi akaniweza. Yaani tukikaa hata kwa sasa hivi hawezi. Yaani tukipewa tu mpira mimi na yeye akitoboa anite mbwa. Nitakuwa nimekaa eneo gani? Pale pale nitakuwa mbwa nimekaa.
Utakuwa umekaa pale. Haya bwana, nirudie hapa. Na kuna majirani zenu hapa wanasema kuwa watamsupport Bilombe juu chini mpaka mbaki.
Akina nani hao ni wa majirani nani?
Majirani hapo upande wa chini mkono wa kushoto. R1.
Arawani ni mbwa tu. Mbwa kama mbwa wengine.
Lakini ndio bingwa.
Ilikuwa ni ofa.
Ndio bingwa.
Ni bingwa lakini alikuwa ni ofa. Nishampiga, nikampiga tatu, nikampiga mbili, moja, sijui nini, amenibahatisha. Kwa hiyo amesahau. Tokea 2008 mpaka sasa hivi ndo kunifunga.
Amesema support yake yote anapeleka Bilombe.
Tokea 2008 mpaka sasa hivi ndo amenifunga. Kwa hiyo anafurahia nini?
Support yake yote anapeleka kwa Bilombe tena kupiga.
Kuna miaka mingapi? Piga hesabu kwanza, 2008 mpaka 2024 kuna miaka mingapi hapo katikati?
10 na zaidi.
Ay. Ni mbwa kama mbwa wengine.
Kwa hiyo unaambiaje mashabiki wa Bilombe ambao walikuwa wanatoa maneno mengi sana na kutoa dharau pamoja na mashabiki wa R1?
Nawaambia hivi, goli ni hili.
Moja.
Siongei sana. Bilombe wale na wafahamu. Walinipiga ile 23, nilikubali walinipiga. Lakini ilikuwa ni nini? Collaboration. Eh bana, tusaidie tupite. Tusaidie.
Yaani
Ila kwa sasa Q1 Stefano Fares goal. Ila sina sasa hivi wa kumrisi nani Stefano, lakini tawapiga kwa vyovyote vile.
Utawapiga. Bwana, tumeona kundi la Stefano, ili kundi likoje? Kwa tuweke wazi kidogo hapo.
Hapo mimi ndo chawa kwanza. Chawa wa Pochi Nene. Yaani hapa kambini hakuna grupu kubwa kama Pochi Nene. Maana waone kwa unaangalia vizuri huko. Wameshaona vizuri mashabiki. Maana hapa hakuna grupu kama Pochi Nene. Yeah.
Pochi Nene. Manager mkuu wa Pochi Nene.
Pochi Nene anaitwa Stefano Fares. Site magoli.
Site magoli.
Hilo site magoli alipewa na wakaji wa kambini, sio sisi. Akipiga goli, akipiga goli, akipiga goli. Yule dogo site magoli, sio sisi.
Site magoli. Bwana, kumekucha. Anakuambia msemaji wajiandae Bilombe. Kwa wanaanza kusherehekea leo na Site magoli.
Wakinifunga goli mimi najiuzulu.
Wakitoka hapo wana moja kwa moja.
Najiuzulu kabisa.
Wakinifunga goli Bilombe na jiuzulu. Si alipigwa na jirani hapo. Mimi akinifunga goli na jiuzulu. Sina mengi ya kuongea.
Bana, asante kwa muda wako bana.
Asante.
Bana, tulikuwa na msemaji. Ameondoka zake kwa sababu ana shughuli nyingi sana. Bado ana mambo kibao anambana. Niko na wengine hapa. Mambo vipi?
Safi.
Kwa majina?
Kwa jina naitwa George.
Neno moja tu kuhusiana na timu yako ya Q1.
Timu yangu ya Q1. Tunatarajia kwa kufunga Bilombe.
Asipofunga?
Na hawezi.
Asipofunga?
Atafunga tu kivyovyote.
Haya, asante bana. Mambo vipi?
Safi basi.
Neno moja kwa timu yako ya Q1.
Ushindi ni lazima tu. Hatuna mambo mengi uwanjani.
Mkifeli?
Hatufeli.
Mkipigwa?
Hatupigwi.
Watu wa Bilombe wanasema mtashenyetwa.
Tutamwangusha.
Mtashenyetwa.
Anatoka kwenye makundi.
Anatoka kwenye makundi.
Raundi hii anatoka.
Haya bwana, tusubiri hiyo kesho tuweze kujua nani mshindi. Mambo vipi?
Shwari.
Kwa majina?
Naitwa Posingi Makolole ke yambate silabu yowese.
Nani pale?
Yambate silabu yowese ndo majina langu. Posingi Makolole yowese.
Bwana. Usini Makololo ya Mbate isilabu ya wese.
Silabu yowese.
Bana, utamalizia mwenyewe jina ngumu kama nini.
Makololo.
Jina za Kibantu hizi ukitamka vibaya matusi tayari, lakini achana nayo.
Twende moja baba.
Tuambie neno moja kwa timu yako ya Q1 mtetezi.
Timu yangu ya Q1 mimi waga sina mengi sana. Kwanza mimi waga sina mengi sana. Mimi cha kufanya tu mimi namaliza. Sawa. Niambie zidi ya timu gani?
Bilombe.
Bilombe hao mimi nishawanyamazisha. Nishawanyamazisha tangu kitambo, sawa. Kwa hiyo vingine vyote hivyo vitakavyokuja bado nitazidi kuwanyamazi.
Mazisha.
Kwa niaba ya Site Magoli keipo Chinene Egle anitoka Igo.
Igo. Bana, asante kwa muda wako.
Asante.
Na mpenzi mmoja wa Sawa TV, Banite JFG. Nilikuwa na mashabiki hapa, wameshaongea mengi zaidi. Kwa hiyo tukutane muda mwingine. Niko na Maston pamoja na M tukikuletea vipindi vyako vya mtaa kwa mtaa kwa mashabiki tuweze kusikia yaliyokuwa ndani ya moyo wao wamejificha ficha navyo. Na mashaweka wazi wanakuambia kuwa Bilombe mjiandae, ile 25 ilikuwa ni pesa. Lakini sasa hivi wana kila kitu, wana wachezaji, wana pesa, wana jezi. Kwa hiyo mjiandae. Wenyewe wana maneno mengi sana. Wale wanakuambia hii msumari wa Yesu.
Sawa, na tuna jina la Site Magoli lipo. Tuna jina la Site Magoli na bado linatumika mpaka sasa hivi.
Na Site Magoli Kwa hiyo mzimu wa Site Magoli utafanya kazi na magoli yatakuwepo.
Mpaka leo.
Asante, tukutane muda mwingine. Chao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.